Freddy. Freddy ni nani huyo?
Ulikuwa unampigia kwa nini?
Fred si ni beshte yangu. Ama unasema Fred? Unasema Fred yupi?
Freddy tunaniambia ni nani?
Ha?
Freddy ni nani?
Freddy, unasema Freddy yupi?
Ulikuwa unapigia? Ulikuwa unapigia?
Freddy ni 07. Hebu nisome hiyo.
Adui wako machozi. Don't show them tears. Usiwaonyeshe machozi bro. Be a strong man. Be a strong man. Hii ni wao wameweka hapa ama ilikuwanga hapa? Be a strong man. Lakini sasa hizi ni nini? Watu wameanza kukuja mpaka kwenye mtu anaishi kweli.
Sawa. Sawa.
Mimi.
Watu wangu, unajua watu wengi wanajiuliza nani Freddy amekuwa akijiuliza ni hao watu walifika fikaje kwake. Hebu niwakumbushe watu wangu, mwakumbuka hiyo siku ambayo Elvis alivamiwa na Charles. Charles si Elvis alikuwa yapiga piga Freddy, akawa yapiga pia nani Dave. Sasa akamchukua hiyo simu akamwambia nini? Akamwambia wapigie pigia nani wewe? Akamuuliza wapigie pigia nani hapo? Kuchukua hiyo simu akaona alipigia Dave na akapigia Fred. Akamuuliza Fred, akamuuliza huyu Fred si ndio ule rafiki ya Dave? Si huyu Fred ndio huyo rafiki ya Dave huyu? Ndio akachukua hiyo namba. Sasa hapo ndio alichukua na ndio amekuwa akimtrack mpaka akampata. Na sasa huyu Freddy pia tukiulizana, jamani watu wangu, yani hata Charles wewe uoni, yani una huruma. Freddy mwenye alitaka kufa hiyo siku, mwakumbuka hiyo siku wakienda wakiambiwa nani Charles wataka kuvamiwa hospitalini. Freddy alitoka akaenda mbio. Risasi ilimpita kwa kichwa hivi kidogo awawe. Akienda kuokoa Charles, nani Charles. Leo hii Charles wewe ndio wataka kummaliza mwenzako mwenye alikusaidia usalama wako. Freddy akatafuta mpaka maofisa wakakufuata nyuma wa kulinda usalama wako. Freddy mwenye aling'ang'ana na alikuwa kujui. Freddy alikuwa hajui nani huyu Charles. Hata ndio maana unasikia Charles hapa akiuliza si ule ndio ule rafiki ya Dave huyu, kwa sababu hawako wanajuana. Leo hii unataka kumwangamiza wewe Charles wewe. Alafu pia kitu kingine ambaye imenistua watu wangu, Dave alivyojileta pale, wamemuita wanamwambia njoo ofisini. Dave naye ndio huyo akatoka akaja ofisini. Si wamemuita na najua ni hawa maofisa hawa wabaya hawa. Sasa tena ndio huyo anakuja anaita Shampe, njoo hapa uingie ndani, njoo uingie ndani. Wakati wakina Ndolo ndio hao wako ndani, Elvis ndio huyu pia yuko ndani tena, ndio Shampe angeshikwa ingekuwa sasa shida baada ya ingine. But ni sawa, unajua sasa kichwa nacho cha Dave nacho kimekorogeka jamani. Ni sawa tu, tuzidi tu kumwombea watu wangu na kila kitu kitakuwa sawa. Kindly like pale na ucomment na tuzidi tu na maombi, kila kitu kitakuwa sawa.